Ndiye Waziri Omary Nyange maarufu kama Simba Mzee. Ni mzaliwa wa Handeni mkoani Tanga. Umahiri wake katika upigaji gitaa na utunzi wa nyimbo ndio ulifanya nyota yake kung'aa sana katika anga za muziki wa dansi. Mzee Nyange amefanya kazi ya muziki kwa karibu sana na marehemu Salum Abdallah katika bendi ya Cuban Marimba iliyokuwa na makao yake mkoani Morogoro.
Salum Abdallah jinsi alivyokuwa anapiga, alikuwa ananikosha kweli kweli. Ndio anapiga ile mkono wa Idi, mkono wa Idi. Wakati huo unapigwa tu gitaa moja tu bila vyombo. Basi zikawa zile nyimbo zote wanazopiga bendi bendi. Siku ile, siku moja ile sasa tunapiga tangamano, nikapiga nyimbo za Salum Abdallah. Ilikuwa ni saa 4 ya usiku. Kumbe vile Salum Abdallah siku ile alikuwa anatoka kwao Morogoro anakwenda Mombasa kwenda kurekodi rekodi. Basi wakanikuta mimi niko pale juu pale, nilikuwa napiga na kuimba mimi mwenyewe na kucheza. Napiga na kucheza, basi natunzwa mimi wacha. Basi wakati tunapiga ule wimbo wa Salum Abdallah, kumbe mwenyewe yuko pale pale. Nilipomaliza ule wimbo akamtuma yule gateman akamwambia, hebu kamuite yule aliyokuwa anapiga ule wimbo hapo, mwambie unaitwa pale, ni mzee mmoja pale. Nikasema labda yule ataka wakanikodishe, kwa sababu mimi ukiwa na taarabu ukinikodisha leo taarabu leo kazi kubwa. Kama kuna ngoma, kuna mdundiko nini leo, mimi leo kazi kubwa. Najiingiza pale. Kufika pale nikamuona yule mzee, habari gani? Nzuri. Hebu kapige tena kama ulivyopiga, kwa sababu ule wimbo uliopiga ule mimi ndiye mwenyewe, wewe ndio Salum Abdallah. Ndio nikamwambia mzee, hapa tena piga huwa sipigi kabisa. Mbona unapiga vizuri? Ambia hiyo piga huwa hiyo tena si
Kitete hicho unaogopa.
Sasa mimi sipigi. Basi akasema hebu tutoke hapa nje. Tukatoka pale nje, akachukua pesa akanipa, akasema kwanza hongera sana. Halafu sisi tunakwenda zetu Zanzibar, tunakwenda zetu Mombasa. Lakini tukirudi huko tukukute umeshafungasha kila kitu, wewe na watoto wako Morogoro.
Basi hapo ndipo nyota ya Waziri Nyange ilipoanza kung'aa zaidi baada ya kukutana na kuanza kufanya kazi na marehemu Salum Abdallah ambaye ndiye muasisi wa bendi ya Cuban Marimba. Shemeji Shemeji, Wanawake Tanzania, Ngoma Iko Huku ni baadhi tu ya nyimbo zilizowatambulisha sana marehemu Salum Abdallah pamoja na bendi ya Cuban Marimba, akiwemo mpigaji gitaa wao maarufu Mzee Omary Nyange. Kifo cha Salum Abdallah kilichotokea Novemba 1965 kutokana na ajali ya gari kilikuwa pigo kubwa sana kwa Waziri Nyange.
Salum Abdallah alikuwa yeye anakodisha magari, anatoa mchanga, anajenga majumba ya National Housing hapo. Kwa hiyo sasa gari yake moja ilikwenda kusomba mchanga na nyingine kuchukua mawe. Kwa hiyo kufika mtoni ikakwama. Badala kukwama ile gari, basi tuliporudi tu nyumbani kutoka kwenye kumpokea rais kule, akaambiwa bwana, gari ile ikilala kule itakwenda na maji. Kwa hiyo ikaondolewe sasa hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe Salum Abdallah akaingia mbele kwenye gari yake, dereva akamwambia endesha dereva na mafundi kila kitu. Kufika Msamvu pale kuelekea kama nataka kuelekea viwandani, basi ile gari iliyumba. Ilipoyumba taa zikazimika. Baada ya kuzimika waliyumba ipi mpaka ilipokwenda kugonga kwenye daraja, taa zikawaka. Oh, watu wote wanashangilia.
Leo tungekufa leo leo tungekosa uhondo. Jamani, je, mzee yupo? Kuangalia mzee Salum Abdalla hayupo, yuko nyuma huko analalamika, jamani, nimeumia. Kuangalia kumbe vile pale alipokuwa ameimba, sasa hajulikani alitaka kuruka au mlango ulifunguka. Basi nikaa pale sasa, ilikuwa saa 4. Sasa kwa badala saa 4 ilibidi kwamba kwa bahati mzungu mmoja alikuwa anatoka Dodoma na gari yake peke yake na mizigo yake. Kufika pale akakuta kwamba sasa tunaangalia tutamsaidia vipi. Gari ndio imekufa, taa zimekufa, na yule mzungu akasema kwamba tupate watu wawili tuminyane hapa mbele, mwingine aende kwao apeleke ripoti, mwingine akatafute teksi. Basi wakaja wakachukuliwa wote tena, tukaenda hospitali kule, tukamkuta mwenzetu yuko hoi. Anasema, Nyange, kafungue vyombo kwa sababu hali yangu si nzuri sana. Kwa hiyo tukaenda tukafungua vyombo, wenzetu wakaendelea na mziki. Wenzetu walifurahi kwa sababu upinzani ndio upinzani huu. Wenzetu wakafurahi, sisi tena tukakaa pale tukalala pale mpaka asubuhi. Analalamika, jamani, na sasa dokta akasema, jamani, watu wote mwende nyumbani mkale, mnywe maji, mnywe soda ili kusudi mje mchukuliwe damu. Kumbe vile wametufukuza kiujanja. Kuondoka tu kwa huko nyuma anakata roho mwenzetu. Kazi zangu siku mbili tatu ukatokea upinzani Moro Jazz na Super Volcano, Cuban Marimba na TK Limpopo. Kwa hiyo tukaa bendi hizi tatu, ya nne ndio ya Cuba ilikuwa inayumba yumba, ikabidi sasa na mimi nikaingia sasa, nikarudi kuiongoza. Mungu akanisaidia kunisaidia kuiongoza. Hata kushindana na bendi kubwa, kwa sababu ilikuwa haina vyombo. Mpaka hata marehemu rais wetu alipokuwa Rais Nyerere amekuja mkoa wa Morogoro, tukenda naye mpaka Malinyi, mpaka Ifakara, Mtimbira, nani, lakini ilikuwa huruhusiwi kumfungia maiki Nyerere. Basi kufika kule mimi nikatia saini kwamba mimi sintafanya ubaya lolote, basi mimi ndio na mfunga maiki vishemeo na mziki. Amemaliza salama. Wakati huo mkuu wa mkoa wa Morogoro alikuwa anaitwa Ana Abdalla. Ana Abdalla tumekwenda mpaka tumerudi salama, akatuita akatupa santi kwa sababu hatukumtia aibu, maana ilikuwa ni wasiwasi kiongozi kama yule. Tumekwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mtimbira kwenda kufungua kliniki, wote tumekwenda kule, tumerudi salama. Kurudi tena tukapewa zawadi. Kurudi tena ikawa barabara ya kwenda Morogoro Dodoma imetengenezwa lami, akaitwa tena Rais Nyerere kuja kufungua tena, nikaarifiwa tena mimi bendi yangu kwenda ku. Basi kutoka pale tukaamua tushirikiane wote wa Morogoro tuunde kitu kimoja. Mimi nikaja Radio Tanzania nikatunga rekodi, wazee mjiulize, makosa yako wapi muyamalize, tukifanya sifa fahari ziko kwenu, ulimwengu mzima sifa Morogoro. Aye, wazee mjiulize. Rekodi hiyo nimeitunga mimi na kwenda kupiga kama solo mimi mwenyewe. Rekodi hiyo kwa Moro Jazz wamefurahi, Cuban wamefurahi, hao hizo bendi zilizokufa wamefurahi kwa sababu tumeunganisha.
Zangu mimi natunga mimi za histori ninayoiona iwe ni fundisho kwa watu. Vijana siku hizi wanatunga tu nyimbo za mapenzi tu na nini na kulaumiana na nini, unaona bwana. Sasa
Kwa mzee, wewe una watoto wangapi kwa ujumla wao?
Mimi kwa kweli nina watoto wengi na wajukuu wengi, kwa sababu
Hujui idadi ya watoto au kuna wengine haujui hata kama wapo?
Kwa sababu ya muziki ilibidi nizaa watoto wengi kweli. Yeah. Mimi mpaka sasa napenda maendeleo, kama unavyonisikia gitaa napiga sana, kutunga naweza. Sasa mpaka hivi sasa roho yangu hapa, kwa nini mziki wa dansi rumba hamna? Eh? Kwa hiyo tunampa sifa tu Diamond na Alikiba. Eh? Sasa nauliza kwamba kwa nini mziki wa dansi umekufa? Hata ugeni ukija tunashindwa kutayarisha mziki. Sasa tunataka kwamba vijana tuwafundishe. Mimi nikanunua magitaa haya na radio kaseti za zamani, nikenda kule radio kule na kununua kanda za zamani kunipa, ili kusudi tuwafundishe vijana wajifundishe melody ya zamani. Wakati huo tukipiga rumba au chacha au samba au twist, tuwafundishe vijana kucheza na kuona. Alafu vijana wale tuwafundishe namna ya kusuka nywele, tuwafundishe namna ya kuvaa, tuwafundishe heshima. Mimi nilikuwa nimetaka kwamba mimi mwenyewe nipate watu wa kujitolea, tushirikiane kuwafundisha vijana ili tuendeleze mambo ya sasa yatakao, maana tusimtupie tu Magufuli, mambo mengine hayamhusu, anayapenda lakini hayako kwenye uwezo wake, kwa sababu wenye uwezo wake ni kama sisi hapa. Kanda ninazo hapa zaidi ya 3,000 za madansi yote ya zamani, taarabu, tashkota na nini zote, nyimbo za dadi za Kigogo zote zote. Mimi niko tayari kushirikiana, mimi niko tayari mnite nionyeshe tena hata bure, niko tayari kwa sababu nasikitika kwamba nitakufa na wakati kipaji changu kile cha utundu wangu wa zamani bado Mungu ananipa, lakini wawezeshaji hawaniwezeshe. Hapa kwa sababu lakini kula yangu ni ya tabu, naumwa sina, kwa sababu nanyanyasika, nanyanyaswa sana. Kama nikitaka kusema wengine nitawapeleka ndani, wengine, lakini sitaki kumchukulia mtu hivyo. Kila mtu namwacha na ubaya wake, kwa sababu lakini mimi hapa nanyanyasika sana. Nikikwambia siku nyingine nalala na njaa, siku nyingine nakunywa maji na nalala.
Huyo ndio mzee Waziri Nyange, na haya kama ulivyosikia ndio uhitaji wake mkubwa, aweze apate kuwezeshwa kifedha, lakini pia apate ofisi nzuri. Lakini mzee Nyange kama alivyosema, anafundisha vijana, anatamani alithishe vijana kile kipaji ambacho Mungu alimpatia. Na sasa nataka nikupe nafasi ya kuwasikia hawa vijana ambao kwa sasa anawafundisha, ili upate kionjo cha kazi ambayo anaifanya katika uzee wake huu alionao.
Penzi watuchonganisha, mimi na yule ni rafiki, wewe watupambanisha, ye mpenzi utaniumiza.
Unashangaa nini? Unazubaa nini? Hapa mjini time.
Ukizubaa utachelewa. Unashangaa nini? Unazubaa nini? Hapa mjini time, ukizubaa utachelewa. Kuna wengine wanahangaika, hawataki kujishughulisha, na dunia imebadilika. Ukizubaa watu watakucheka. Fungwa genge, weka nyanya, weka bamia, vichwa vya kuku na miguu tatuzia. Mama lishe supu ya kongoro, usizubae ukatoka doro. Kuna mchicha, spinachi na karoti, kipande cha muogo mixa kokonati. Ukizungusha rodi unapata noti, usilalame na kusema maisha taiti. Nashangaa nini?
Unazubaa nini? Hapa mjini time, ukizubaa utachelewa. Unashangaa nini? Unazubaa nini? Hapa mjini time, ukizubaa utachelewa.
Umepata kazi ya zege mtumba, mwana umekomaa, uza maji na karanga, watoto wasije wakakushinda. Jipe moyo na bidii kwenye utafutaji wa kazi, tuijenge Tanzania, tumuenzi baba wa taifa Nyerere. Nyerere alisema,
Tanzania usikate tamaa.
Oh, mstaafu Ali Hassan Mwinyi alisema,
Tanzania usikate tamaa.
Mstaafu Mkapa alisema,
Tanzania usikate tamaa.
Mstaafu Jakaya alisema,
Tanzania usikate tamaa.
Rais wetu Magufuli anasema,
Hapa kazi ushindi waja.
Makamu wetu Mama Samia anasema,
Hapa kazi ushindi waja.
Waziri wetu Majaliwa anasema,
Hapa kazi ushindi waja.
Rais wetu Magufuli anasema,
Hapa kazi ushindi waja.
Unashangaa nini? Unazubaa nini? Hapa mjini town, ukizubaa utachelewa. Hivyo ndivyo tunavyomaliza kipindi cha Nyota wa Wiki. Fanya kazi, ukizubaa utachelewa. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Janeth Leonard, kwa niaba ya wenzangu wote walioandaa kipindi hiki cha Nyota wa Wiki, na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya TBC1, ukweli na uhakika.